Amen.
Kabisa.
Indeed.
Anasema mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye atazamaye mawingu hatavuna.
He says, one observe the wind can't sow, and one depending on the clouds won't harvest.
Kama vile wewe usivyojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo ndani ya tumbo la mama mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote.
As you don't know how, what is the way of the wind, or how the bones grow in. Likewise, you don't know the work of God, who does all things.
Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, maana hujui ni ipi itamea, ni ile ya jioni wakati wa upungufu au ni ile ya asubuhi.
In the morning sow thy seed, in the evening don't withhold your hand, because you don't know which one will sprout. In the evening at a time of shortage, or maybe in the morning.
Haleluya!
Hallelujah.
Baraka hazitakuja maana uko humu mahali watu wanabarikiwa.
Blessings what come because you are here, where people are blessed.
Unafanya nini?
What are you doing?
Una kitu gani mikononi mwako?
What do you have with your hands?
Haleluya!
Hallelujah.
Maana apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Because what you sow is what you'll reap.
Amen.
Amen.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawasawa.
Amen. Tusomee. Hujui ni ipi itamea, hujui ni ipi.
You don't know which one will grow up. He that observeth the wind shall not sow, and he that regardeth the clouds shall not reap. As thou knowest not what is the way of the Spirit, nor how the bones do grow in the womb of her that is with child, even so thou knowest not the works of God who maketh all. In the morning sow thy seed, and in the evening withhold not thine hand, for thou knowest not whether shall prosper, either this or that, or whether they both shall be alike good.
Haleluya. Ndio waweza kuwa anasema mbona mimi natolea Mungu zaka na shukurani na kubariki wa ndugu na wadada, wafanya utakavyo wewe, si vile Mungu anavyokutuma.
Hallelujah. So you can say why I'm giving to God tithe and thanksgiving. I'm blessing brethren. You do as you will, not how God sends you.
Ule wakati wa jioni ndio kuna upungufu, ndio umejaa mahitaji.
At a time in the evening, when there's shortage, you are full of the needs.
Mungu anapokuja kwako husikilizi,
Whenever God comes unto you, don't listen.
wasema ngoje ningoje mwisho wa mwezi.
You say, let me wait for the end month.
Na Mungu anaweza kuja kuwa mwezi wako na wenyewe, kile ambacho ndio tegemeo lako na tumaini lako, pale palipo moyo wako kabisa.
And God can come at a time you are very, what you so much depend on, where you all depend,
Hata bila hivyo ndio utakuwa umeharibu kila kitu, na Mungu anakuja pale pale.
without so you've spoiled everything. And God comes right there.
Ni jioni hiyo, na hapo ndio kwenye baraka zako.
It's in the evening. And that's where your blessings are.
Na wengi wanakosana na Mungu hapo hapo, maana moyoni hujaweka neno la Mungu.
And many disagree with God here. Because in your heart you don't keep the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wakati hiki kiko sawa na kile kiko sawa na ni asubuhi hiyo ndio maana huku uko salama, huku uko salama, ndio sasa wacha zaka yangu ndio hii.
But at the time, this is okay, this is okay. This is the morning, because you are very safe all round. Okay, this is my tithe.
Amen.
Amen.
Na Mungu anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii kama inavyokuagiza, ndipo baraka hizi zitakujia na
And God says, once you hear the voice of the Lord thy God and obey as it commands you, that is when this blessing will come unto thee.
paliweka neno la Mungu moyoni.
To whosoever observe the word of God in his heart.
Ndio waweza kuona ile ndipo itimii kwako, maana wewe asubuhi ndio wapanda mbegu, jioni ikifika wasema ni jioni.
That's why you can see that time doesn't come to you, because in the morning you sow the seed. In the evening, you say it's late.
Ndugu mmoja mwezi uliopita akaja hapa, tukasikia anaita pale, tukaangalie gari lake amepata.
One brother passed man. He came here, he called us here, that we look at his car.
Ni ndugu ameandikwa na Wahindi tu, si kwamba ana mshahara hivi, hata gari alikuwa hawazi kwanza, lakini alijiliwa na ndugu tu, ndugu katika Bwana hivyo hivyo akaja naye ameishiwa, hana mbele wala nyuma, mambo yake yameharibika.
There's a brother employed by the Indians. Not that he has a big salary. In fact, he was not thinking of buying a car. But he was employed by a brother. A brother in the Lord came unto him. Him too, he's lacking totally. His things are spoiled.
Akaja kwa huyo ndugu naye akamwambia, ndugu, naomba uniazime tu 5,000
He came to this brother too. He told him, brother, I ask you to lend me only 5,000.
niende Nairobi kuangalia mambo yangu,
I go to Nairobi and check on my issues.
unikopeshe, nikifanikiwa nitakuregeshea.
You lend me. Once I prosper, I'll return unto you.
Ndugu, sauti ikamjia, si kwamba ana nyingi, ni 5 hizo.
A voice came to this brother. Not that he's rich. It's only 5,000 shillings.
Sauti ikamjia, sasa ndugu huyu kama yeye mwenyewe ameishiwa na leo nimuwekeshe wasiwasi, Hata akose kula na kunywa huko aendako,
A voice came unto him now. If he's lacking, and today He fails to eat wherever he's going to
maana anawaza labda mimi ninamfikiria.
because he's thinking maybe.
Akamwambia tano ndizo hizi, lakini si kwamba nimekukopesha, mimi nimekusaidia.
He told me, this is my 5,000, but not that I've lended you, but I've just helped you.
Roho ikamwambia hivyo tu.
The Spirit told him that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekusaidia mimi.
I've helped you.
Nimekusaidia.
I've just helped you.
Hata usiwe na mawazo ndugu huko uendako kwamba mimi nimekopeshwa, ndugu yule atasemaje?
Don't think, Father, wherever you're going, that maybe I've been lended money. What will that brother say?
Ni jioni hiyo.
This is late in the evening.
Ni jioni hiyo.
This late in the evening.
Ni jioni hiyo.
This is the evening.
Kumbe hivyo amepanda.
Yet that way he has sowed.
Ndugu yule alienda akamaliza muda huo aliomaliza huko, sijui ni miaka ngapi, sijui ni muda gani, sijui alisafiri mpaka nchi gani.
Where that brother went and stayed the time he stayed outside. I don't know how many years. I don't know whichever country he traveled to.
Kumbe Mungu akaenda kumfanikisha kule alikoenda kule.
God prospered him wherever he went.
Akafanikiwa.
He prospered.
Akafanikiwa.
He prospered. When he prospered, God told him, remember that brother, the love he showed unto you.
Alipofanikiwa, Mungu akamwambia, kumbuka ndugu yule, upendo alioudhihirisha kwako. Si kwamba ni tajiri.
Know that he is rich.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye naye alipofanikiwa akasikia sauti, yule ndugu yule, nataka awe na gari.
Him too, when he prospered, he had a voice. That brother, I want him to have a car.
Akamwambia, ndugu, nataka nikutumanie pesa ununue gari na ninazileta kwa Western Union.
He told him, brother, I want to send you money. You buy a car. And I'm transacting through the Western Union.
Oh, nashukuru sana kwa ulivyonisaidia wakati nina shida, ukanisaidia.
Okay? I'm so happy the way you helped me out. At a time I was in shortage, you helped me.
Nami nimefanikiwa leo, nataka ununue gari.
I too have prospered today. I want you to have a car.
Ndugu anawaza gari,
A brother was thinking, a car.
hata nina nyumba najenga polepole na maji ya chumvi haijakamilika, gari lenyewe.
In fact, I was constructing my house. It's not yet complete. A car itself.
Basi akaona kama ni ndoto.
So he thought it's a dream.
Mara akamwambia enda kwa Western Union, nimetuma pesa zako.
At times he told him, go to the Western Union, I've sent the money.
Akaenda.
He went there.
Alipoenda anasema mambo ya Western Union mimi siyajui, lakini mke wangu kidogo ana werevu huo, twende pamoja dada.
When he went, he says, I don't know the matters about the Western Union, but my wife has the knowledge.
Walipoenda, wewe ni nani?
When they went, okay, who are you?
Mimi ni fulani wa fulani, fulani wa fulani.
I'm so of so from this area.
Kitambulisho iko wapi? Ndio hii.
Where's the ID, this ID?
Nimeambiwa hapa kuna pesa zangu zimekuja.
I've been told I have some money here.
Akaambiwa ziko kweli.
He was so the money is there truly.
Akapewa hundi lake la hela.
He was given the money.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapewa pesa zake.
He was given the money.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Amekaa huyu ndugu kwa sheria ya Mungu kukumbuka wanyonge.
This brother stayed in the law of God, remembering the weak.
Wewe ukiona ndugu amekujia na kuelewa, sema watu wengine wanalana hawa.
When you see a brother coming unto you, say, some people have curses.
Hawa watu ni walana hawa.
These people are full of curses.
Hawasikizi mafundisho hawa.
They don't listen to the teachings.
Oh.
Okay.
Wengine ni malaika.
So some are angels.
Ni kama ukweli ni Yohana kweli, lakini si yeye anayekuja.
It's as if John, but an angel through him.
Sasa ni malaika ndani yake. Ametumwa kwako.
He has been sent unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu alipoona ameshika hivi, akasema, dada, tumalize ile nyumba yetu.
When a brother held the money, okay, my wife, we finish up the house.
Dada akamwambia hapana.
The wife said, no, this money came, we buy a car.
Hela hizi zilikuja kwa gari, tuzigeuze tena. Na yule ndugu atasemaje?
We change the mind. What will that brother say?
Kama nivyo twende kwa pastor.
If that is the case, we go to the preacher.
Wakaenda kwa pastor aliyekuwa kanisani.
They went to the preacher in church.
Pastor akawaambia, vile vile sauti ya ndugu yule timizeni hivyo hivyo.
The preacher told them now how the voice of the brother fulfill exactly.
Haleluya.
Hallelujah.
Timizeni hivyo hivyo.
Fulfill the same.
Wakaenda
They went
wakapata gari.
and got a car.
Juzi wakaja nalo mwezi ule umepita hapo.
The other day they came with right here.
Mawazo ya gari hawakuwa nayo.
They never thought of buying a car.
Na ndugu huyo namjua ukarimu wake mwingi.
And I know that brother, how kind he is.
Wahubiri wakienda kanisa hilo aliko,
Whenever the preachers go to that church,
mhubiri anasema nataka kwenda nyumbani, na huko anakaboksi ka sukari huko na huko na huko, mpaka Malindi Marereni,
should a preacher say, I'm going home, and he has some luggage with him, okay, to Malindi down in Marereni.
anakodisha taksi, peleka huyu pastor mpaka kwake nyumbani, ndio wewe urudi.
He hires a taxi. Okay, take this preacher to his home, then you come back.
Unataka pesa ngapi?
How much do you want?
Na si kwamba ana nguvu.
And know that he has the capacity.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio baraka ziko humu humu, lakini una kitu gani utendaji?
That's why blessings are right here. But what do you have doing?
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka ziko humu humu, lakini anasema asubuhi panda mbegu na jioni usizuie.
Blessings are around here, but he says, in the morning sow the seed, in the evening don't hinder your hand.
Usizuie.
Don't withhold it.
Wengi ni watu wa asubuhi ni, lakini jioni ikifika Una hodi ya mtu.
Many are sowing in the morning, but in the evening come, You don't, no one can knock in your place.
Hata Mungu akazungumzaje, wewe bora watoto wake wawe salama.
However God talks to you, so long as your children are safe,
Na Mungu naye huja wakati ule ule wa jioni, ndio Mungu anakuja, si asubuhi sana.
and God too comes at a time in the evening. That's when God comes, not in the morning.
Ile jioni ile ndio Mungu anakuja.
In the evening, that's when God comes.
Jioni ile ile ndio huwa Mungu anakuja.
In the evening, that's when God comes.
Anakuuliza Petro, je, wanipenda?
He asked you, Peter, do you love me?
Pale pale pamefika pagumu pale.
Where in difficulties.
Ndio wengi mnakosa baraka za Mungu.
That's why many lack the blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni watu wa asubuhi, asubuhi, asubuhi.
Because these are people who sow in the morning.
Mwe watu wa jioni.
Be people who sow in the evening too.
Haleluya.
Hallelujah.
Jioni kumepoa, jua si kali.
In the evening when it's cold, it's not hot.
Hapo ndio Mungu anatembelea watu wake.
That's when God visits one.
Anasema hodi Rimba.
He says, knocking here, Rimba.
Amen.
Asubuhi, ponda mbegu na jioni, hujui ni ipi itakayofana.